Gibson amekuwa na condition ya diabetics for long na amekuwa akimanage vizuri sana, maana hakuna siku imemletea shida. But last year hapa tukiwa hapa rehearsal alianza kusikia, anasikia vibaya, yani mwili namsumbua na sijui ni Mungu tu alikuwa amekuja na son wake that time. So katika ile alisikia vibaya, tukaona ai, hapana. Hata yeye mwenyewe akasema, mimi jamani, mi sisikii vizuri, wacheni niende hosi. So tukaambia son wake, usimwache buda drive, mchukue mpeleke direct kwa daktari. Okay, akaenda kwa daktari kule na akapimwa na nini na nini na nini. Oh, akapewa madawa akarudishwa nyumbani, but aliporudishwa nyumbani akazidiwa, ikawa sasa hakuna lingine, ni apelekwe Nairobi West. Akapelekwa kule hospitali, akaangaliwa, akapimwa, akaambiwa huyu lazima tumpeleke high dependent unit HDU. Akakaa kule ndio wakafanya testi zote, kwanza makorona, wakasema labda ni corona, akapimwa, akawekwa isolation ward for sijui ni 14 days ama ni 7 days. So wakamfanyia test pale nini na nini, ndio wakaja wakagundua yuko na kidney failure. Sasa wakawa wakimanage hiyo kidney, wakamweka kwa dialysis. Amekuwa akienda dialysis two times a week. Ameenda hiyo mwisho, daktari akamuadvise akamwambia, badala ukae for life ukifanya hii dialysis na si nzuri pia, wacha tufanye transplant if you are ready. Tafuta donor wa kidney nini na nini.
Kidney.
So wakafanya bidii na mtoto wake, kuna msichana wake ule Shiro, akaenda akapimwa, ikawa zinaendana yani. So ndio daktari wakampangia kumfanyia transplant mwezi wa sita, mwisho hapo katikati.
Mwezi wa sita mwaka huu.
E, mwaka huu. Maanake kuna madaktari nasikia wanatoka kule India wanakuja hapa Eldoret, kuna hospitali Eldoret wanakuja wanafanyia watu hapo, wale wameonana na madaktari wao wa hapa, wanaenda wanafanyiwa kule. Unakaa pale kama wiki 2, kuna cottages una rent pale unakaa wakikuangalia. Alafu wakiona sasa unaendelea vizuri wanakurelease. So ndio tukaona ni vizuri tukae pamoja, maana huo mzigo ni mzito, pesa inatakikana okay, ya hiyo mafigo na nini na nini kutolewa na kuni ni 1,800,000, but then wakasema after that hata hawakubali kukufanyia hiyo transplant kama pesa hiyo hawajaiona kwa account, kwa sababu wanasema after the transplant unahitaji dawa, they are very expensive, ndio za kumanage nini hiyo figo. Otherwise ukikosa hizo dawa hiyo figo bado ita collapse hata hiyo umepewa. So ndio unaona imefikia kiwango kaa hicho cha milioni 6, kwa sababu hizo dawa lazima azitumie every day ndio figo ifanye nini. Sasa akishaonekana amekuwa stable kabisa na imekubali mwili, basi sasa atakuwa akitumia kidogo kidogo tu, but at the moment saa hizi kila dialysis akienda ulipa ni 9000 9500 mara mbili kwa wiki.
1500.
So unaona hiyo ni pesa mingi sana.
Hiyo ni pesa mingi sana.
Alafu rudi uangalie hiyo transplant, urudi uangalie hiyo dawa za nini za baada ya kufanywa hiyo transplant. So ndio tukaona tuje pamoja tujue vile tuta raise hiyo fund na nini na nini, but tunashukuru watu wanatusupport.
Watu wana support.
Mm.